Daniel Kariuki, KTN News, katika ikulu ya Nairobi.
Kati hayo yakiarifiwa, mwathiriwa wa kwanza wa maandamano ya Gen Z Rex Masai amezikwa nyumbani kwao Mitamboni, kaunti ya Machakos. Viongozi mbalimbali wakiwemo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamemtaja kuwa shujaa ambaye alipigania ukombozi wa taifa. Watu 24 waliaga dunia kwenye maandamano hayo kwa madai ya kupigwa risasi na maafisa wa usalama, huku wengine kadhaa wakijeruhiwa.
And I'm talking this from the bottom of my heart. It is hurting, it is painful for a child like Rex to rest here bila any accident, bila ugonjwa. And because I was in that parliament, now I remember very well, I tried to convince my fellow comrades. For all those who voted yes, shame on you. Shame on you. I end up by saying, justice for Rex. Justice for Rex. Asanteni sana.